ABIGAILY amewachana vibaya sana watu wa Dafesta kwenye mahojiano aliyofanya na Didas TV. Amefunguka mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Nikawa ni vema nikusogezee pia hapa mtazamaji wa Son TV. Na nadhani hapo nyuma nikuwekea story ya ABIGAILY alivyosema kwamba haijui Dafesta, lakini kwenye mahojiano aliyofanya na Didas TV amefunguka mambo mengi, kumbe anaijua na anajua siri zao nzito. Hebu msikilize hapa kisha uniambie hapo kwenye sehemu ya comment unaonaje hiki ambacho amekisema ABIGAILY, kwa sababu nimeshangaa pia aliyoyasema kuhusiana na Dafesta. Msikilize kisha uniambie. Mimi ni Shabani Osée, lakini usisahau kusubscribe ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Tuko bien.
Ukiangalia industry kwa jumla zaidi sana niongelee hivyo, kuna swala ambalo pia linawahusu la tunzo, na tunzo zenyewe ni tunzo za Dafesta ambazo zipo kwa ajili kama madai, wanadai zipo kwa ajili ya kusupport talent, nyie mkiwemo na waimbaji mbalimbali. Wewe kama wewe una lipi la kuzungumza? Na hapa katikati kulitokea kauli ambazo inatakiwa Dafesta awathamini wasanii, awathamini waimbaji, awathamini watu wao, ni kama wanajibrandi wenyewe kupitia waimbaji. Wewe una lipi la kuongea?
Niseme tu asante kwa kugusia hiyo sehemu.
Yeah.
Nafikiri nilifanya interview mwezi huu, mwezi wa 8 hapa tu, nilikuwa pale kwenye mji wa Wisconsin, tulikuwa na concert pale na nikawa nimeiongelea kidogo hiyo, na watu wengi walinijia juu sana, na nafikiri watu wengine ni wadafesta, watu wengine ni wadafesta kabisa, wamekuwa wakinikanya niache kuongelea hichi kitu, lakini niwapongeze kwanza, wanafanya kazi nzuri.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Lakini kazi nzuri ikiwa kwamba kuna itilafu, sio vibaya kurekebishana. Hata wewe kuja kunishauri Abi, ulivyofanya haijakaa vizuri, ni dhambi?
Mhm.
Sio vibaya.
Hamna. Yeah.
Kwenye ile interview mimi nilisema sijui Dafesta.
Okay.
Yeah, ndo nilivyosema, na nilikuwa na sababu nzuri sana za kusema sijui Dafesta. Lakini Dafesta ni tuseme ni kitengo. Mimi kitu ambacho nitaomba Dafesta, na nitaomba kwanza wanisamee kama nitaongea vibaya, lakini pia wale ambao wanaendelea kunitumia message kwa kusema kama niache kuongelea Dafesta, kiukweli mtanisamea sana kama siwezi kuwajibu, kwa maana ndio hivyo, ila sio kwa ubaya.
Okay. Mhm. Mhm.
Dafesta ipo Marekani, si ndio?
Ndio, ndio.
Ibada njema inaanzia wapi?
Inaanzia nyumbani.
Inaanzia nyumbani, sawa. Hivi Dafesta ikiwa inafanya tamasha na ikasema kwamba ifanyiwe promotion na iwakusanye waimbaji hapa Marekani na iwahudumie ipasavyo, kuna dhambi?
Hamna, na watapata watu wengi tu.
Hamna dhambi, si ndio?
Yeah.
Sawa, mimi nitatoa siri moja ya Dafesta.
Mhm.
Watanisamea sana, lakini inabidi wajirekebishe, na kama hii hali bado wanaendeleza, inabidi wajirekebishe.
Okay.
Kitu ambacho Dafesta inawadharau sana waimbaji wa hapa, inadharau watangazaji, inadharau talanta za hapa, niseme tu talanta za hapa Marekani, wa Afrika, inawadharau sana.
Mhm. Mhm. Yep.
Kwa nini niseme inawadharau? Wao wanaungwa mkono wao, lakini hawataki kuunga mkono wasanii. Hii kauli nitaiweka wazi vizuri.
Mhm.
Yaani wao wanataka waimbaji wa wasapoti, lakini wao hawako tayari kusapoti waimbaji.
Ndio, ndio.
Wanataka watangazaji wa wasapoti, ila hawako tayari kuwasapoti. Wanataka lakini hawataki. Unanielewa?
Mhm. Yeah.
Wanataka wawe na watu wengi kwenye event, lakini hawajui kumanage hao watu kiasi kwamba next time wale watu waje. Unanielewa? Kwanza mi naona kama wamechelewa kwa sababu viwango ambavyo wangetakiwa kuwa ni juu ya pale.
Nakupata vizuri. Yeah.
Yeah. Ukiangalia siri mbaya ambayo iko ndani ya Dafesta ambao wanafanyaga, ukiangalia ukienda kwenye posti zao back in 2020, 19, 20, 21, 22, 21, 22, wale watu waliniweka kwenye kundi lao la viongozi.
Mhm. Yeah.
Kwa ninaongea kitu ambacho ninakijua.
Okay. Una uhakika nacho, yeah.
Ndiyo, na wale watu ambao wanaendelea kunishutumu kwa ajili ya Dafesta, naomba wasikilize kwa umakini, na wale watu ambao wako na hivi vitu moyoni, najua hata kama watotaka kuvisema mtandaoni, lakini wanajua nini namaanisha.
Okay.
Dafesta, waimbaji wa Marekani hapa, zile tunzo wanawauzia.
Okay.
Unanisikia vizuri?
Nakupata vizuri.
Unanisikia?
Yeah.
Yaani wasanii wananunua tunzo kwa Dafesta.
Okay.
Unanielewa? So wananunua tunzo, afu pale mbele ni maigizo tu yanafanyika.
Ndio. No, yani wanakuomba pesa ili uende ukapate tunzo.
Ndiyo, na mimi hicho kitu kinanisumbua sana.
Okay.
Yale ni maigizo yanafanyika pale. Mungu ananiona, nasema mbele ya Mungu. Watu wa Dafesta wanafanya maigizo.
Mhm.
Wasanii wengi, 90% ya wasanii ambao ishawahi kupewa tunzo pale Dafesta wamezinunua. Unanisikia?
Okay.
Wanaletaga reason kwamba ya ukumbi, reason sijui ya nini, reason, wanaleta reason nyingi sana. Unanielewa? So msanii mbele ya kupewa tunzo, yani huku chini ya kabati unatoa hela, unanunua tunzo.
Unatoa hela ili uende ukapewe tuzo.
Yani 90% ya wasanii ambao wanaenda Dafesta kupata tunzo washajua kwamba mimi naenda kule kuchukua.
Okay. Sawa sawa.
Unanielewa?
Aha.
Na 90% wanaenda kule, sisemi wote, lakini 90% wanaenda kule, anajua kabisa mimi naenda kupata nini, kupata tunzo yangu Dafesta. So unamsaidia yule msanii nini? Analipa gesi, sijui alilipa gesi au ndege, I don't know, analipa vyovyote hivyo vyote hivyo.
Mhm.
Kabla ya kulipa hivyo, acha kwanza nitoe mfano wangu binafsi. Kipindi hicho wamenihitaji mimi niende kuwa presenter wao.
Okay.
Kiukweli mimi nililipokea hilo jambo kwa heshima sana, nikasema ni jambo zuri sana kwa sababu kitu ambacho tunapiganisha ni kwamba jamii yetu iende mbele, unanielewa?
Mhm.
Na kukiwa kwamba kuna kitengo fulani ambacho kinaheshimisha wasanii. Unajua msanii kwa kupata heshima ni yule anafanya performance live, live concerts, anafanya live recording, unanielewa?
Mhm.
Anafanya performance kwenye jukwaa kubwa, unanielewa? Hiyo iko hivyo, iko hivyo pande zote, na kiukweli nilichukua ni jambo la heri sana, na kipindi hiko kitu ambacho nilifanya nikawa in touch nao, lakini nikawaomba kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kitu muhimu sana kwangu.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Nikawaambia watu wa Dafesta, mimi kwa sababu waliniomba kitu kimoja ambacho kilikuwa ni kitu muhimu sana kwangu.
Ndio, ndio.
Nikawaambia watu wa Dafesta, mimi kwa sababu waliniuliza kwamba walikuwa wananiuliza kwamba nikifika nataka iweje, itakuwaje, walikuwa wanataka kujua kidogo nataka mazingira gani, nataka nini.
Ndio, ndio.
Mimi nikawaambia yes, mimi nikawaambia kitu ambacho nataka, sina vitu vingi sana, ila ninaomba mnilipie ndege na mniwekee hotel ambayo nitakakolala.
Ya, unahitaji mazingira gani? Yeah. Okay. Okay.
Vyakula nikaambia hata visiwasumbue, visiwasumbue sana. Wakawa wamekubali hizo siku za mwanzo mwanzo, wakawa wananihusisha, yani mambo yao yote nilikuwa niko ndani, na hata ilifika kipindi ya baadhi ya waimbaji, kwa maana hicho kitu wanakifanya kwa mazoea, na hicho kitu natamani yoyote ambaye atasikia interview hii, hicho kitu tunaenda kukikomesha in the name of Jesus Christ.
Okay. Mhm. Okay.
Wasanii, waimbaji, acheni, acheni kupoteza muda, okay? Wekezeni muda kwa vitu vitakavyowasaidia, kwa maana siku zijazo mtakuwa na familia.
Mhm.
Na nikisema siku zijazo ni kesho, unanielewa?
Ndio. Ya, sio wala si mbali kesho ya.
Yes, ni kesho. So acheni kusapoti ujinga. Mimi natamani watu wasikie hii kitu na watu wa Dafesta pia wa change. Nilianza kupokea message kwamba watu wananiuliza utakuwa presenter o, yani kuna namna ile kwamba wasanii wameshazoea kwamba atatoa hela, sasa wanajitengenezea mazingira kwa moja kati ya wale wakubwa ambao wako ndani, unanielewa, ili namna ya kupata tunzo, akati mtu anayefanya vizuri tu anapewa taji isiyoaibika, unanielewa?
Ndio, ndio. Mhm. Yeah. Kwa kweli, yeah.
Ya, hata Wakristo kuna taji isiyoaibika ambayo ataipata. Sasa wewe ukifanya vizuri, haijalishi ujitangaze, unanielewa?
Mhm.
Yeah.
So kwa sababu wamezoezwa hiyo hali ya kutoa hela kwa kupata tunzo, nao wamezoea hivyo. Kwa hata walivyokuwa wanakuja kwangu, walikuwa wanakuja kwa njia, mimi sitawataja majina, ila niko nao na ambaye atataka majina yao aendelee tu kufuatilia.
Okay. Okay. Okay.
Naelewa. So hicho kitu kiliniumiza sana. Nikasema basi mimi nikikutana nao tutarekebisha, nitawaambia mambo hayawezi kwenda hivyo. Nikasema kwamba nitatoa kama ushauri.
Mhm.
Lakini vile siku zinavyokwenda walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba wataweza kunichukulia ndege. Ilibaki kama wiki 2 na nilikuwa nimejiandaa kabisa.
Okay. Yeah.
Wakasema oh, hatuwezi, tulikuwa nafikiria kwamba tuangalie mtu mmoja ambaye atatoka pande za huko, kwa sababu huku kwetu kipindi hiko kulikuwa msanii huku, kulikuwa wasanii, sasa kuwataja majina, nadhani nawajua, wapo hapa kwetu.
Mhm. Yeah, kulikuwa wasanii wapo hapo, yeah.
Ya, wakaanza kusema mimi niungane nao safari moja.
Yeah.
I'm like, unaongea nini? Unanielewa?
Uh-huh.
Ya, na wakawa wananiuliza kama oh, ukija huku Iowa sijui kama una sehemu ambayo unaweza ukalala.
Yeah.
Watu mkiandaa kitu kwa mwaka, ile ni kitu ambacho kinafanyika kwa mwaka mara moja, unanielewa? Kwa mwaka mara moja, watu wenu, ile staff ya wale watu ambao watasimamia, inabidi wasimamie kivizuri, unaelewa?
Yeah.
Na waelewa wanakula wapi, wanalala wapi, wanatembeaje. Nikasema hivi vitu kumbe haviko serious.
Mhm.
Hapo ndo nilianzaga kuona mapungufu yao.
Mhm.
Yeah. Nikaendelea kufuatilia, lakini mpaka mwaka jana ninakwambia kuna watu ambao walilipia tunzo, na hivi ninavyokuambia mwaka huu tena kuna watu wamelipia tunzo.
Kuna watu pia wamelipia tunzo.
Sasa nataka niongee na hao wasanii na niongee na watu wa Dafesta kwamba msanii, acha kupoteza muda, unanielewa?
Okay. Ndio. Uh-huh.
Acha kupoteza muda bure, kwa maana usipoteze muda juu ya kitu cha siku moja. Make sure una invest sehemu ambako kutakurudishia, unanielewa?
Mhm.
Kwa maana kama Dafesta iliweza kufanya kitu cha mwaka huu ikaenda kumleta msanii Hamisa.
Yeah. Yeah, Hamisa Mobetto.
Yeah, ni msanii sawa, Hamisa ikaenda kumleta Hamisa. Hamisa gharama zake zilikuwa zinatosha, wale wasanii walioalikwa kwenye Dafesta wakahudumiwa vizuri.
Okay.
Gharama alizofanyiwa pale, alilipiwa ndege, akalipiwa hotel, sijui kama alikuja na watu pia, sijui.
Mhm. Yeah, Hamisa na meneja wake alikuja na meneja wake na
Basi alikuja na meneja wake, meneja wake naye alihudumiwa na akalipiwa hotel, wakambandika huko New York.
yeah. Mhm. Yeah.
Unajua gharama yake hiyo ni gharama ya, ni gharama kubwa sana.
Mhm. Pesa ndefu sana.
Ina maana vijana walijiua mpaka sasa hivi mimi ninajua baadhi ya viongozi wa Dafesta wana njaa, unanielewa? Na hicho ni kitu ambacho hatutamani kukiona.
Okay. Okay.
Wafanye vitu ili wajisaidie pia. Sawa, mnamwalika, je, mtakuwa mnamwalika kila mwaka
Mhm.
au mkiwa na emergency za hapa au matukio ya hapa? Unajua kitu kikikua kinaweza kikafanyika hata mara mbili kwa mwaka, unanielewa?
Kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Sasa nawaomba wajitengenezee mazingira ya kuthamanisha wasanii na wasanii nao wajithamanishe, waache kuwapa watu wa Dafesta hela, waache ujinga huo.
Mhm.
Ni kama mtu anamuonga mtu, unanielewa?
Ya naisoma ya ndo hivyo yani.
Imagine, yeah.
Unatoa ni rushwa hiyo.
Unamuonga mtu kwa ajili ya, ni kama vile unaonga mwalimu upate class.
Unatoa rushwa. Yeah.
It doesn't make any sense.
Yeah. Hiyo ni rushwa hiyo na rushwa itakiwe.
Unaenda studio wewe, unaenda studio wewe, unaenda kushuti nyimbo wewe, unatoa wewe, unaposti kwenye ma tena unalipia wewe, unaenda huko Iowa, umetoka sijui Minnesota, una drive unaenda huko, umetoka Kentucky una drive masaa kama 10, unaenda huko, hujalipiwa ndege, hujulikani kama umelala wapi, umekula wapi, kama utagongwa na matruck barabarani, nobody care, kwa maana hawana kile kitu ambacho sijui nisemeje, they don't have a good organization, unanielewa?
Mhm. Yeah. Okay.
Na hawathamini vile walivyo navyo hapo, unanielewa?
Yeah.
So mimi binafsi kama unithamini siji,
Mhm.
yeah. Na ukiangalia vizuri, nimeona videos, ukiangalia vizuri hiyo event walioifanya Dafesta mwaka huu, mwaka jana, ni sawasawa tu, hakuna kitu kimechange kwamba walimleta sijui Hamisa.
Okay.
Sawa, kuna watu walitamani tu wakamuone. Najua Dafesta imeanza mwaka gani?
Iko na almost 5 years.
Na miaka 5 sasa hivi, zamani sana hiyo.
Iko na almost 5 years. Na mimi nikiangalia Dafesta imeanza na kina Mandy Classic, Martin, imeanza na kina, imeanza anza na wasanii, kuna watu ambao wameanza Dafesta, unanielewa, lakini mwaka huu wali trash.
Okay.
I'm sorry kabisa kuongea kauli ya trash.
Okay.
Wanachukuliwa kama trash sasa hivi, na hayo ni mambo ambayo yanashangaza sana.
Okay.
Kwa mimi hapa binafsi nitawaomba wasanii ambao wanaendelea, sitaki kuwataja majina kwa maana ni wengi na ninawajua vizuri sana.
Mhm.
This is very sad.
Yeah.
Ni heri hiyo hela wakaitoe sadaka kanisani kuliko kuionga Dafesta ili waonekane wamepata tunzo ambazo haiwezi hata ikanunua yai.
Okay. Mhm. Okay.
Zile tunzo za Dafesta utaiuza wapi?
Ya, ni tunzo, si unaambiwa tunzo ni heshima. Unapewa samani.
Hakuna, sifuri, kwa sababu hauna sehemu ambayo utaiuza. Na pia kitu ambacho natamani wafanye kuliko kuwapa hata hizo tunzo, mimi naweza nikasema binafsi wao wanafanyia wasanii event, alafu mfano kama kutakuwa na event mwezi wa 8, ndo mara nyingi inakuwa mwezi wa 8, wanaanza promotion za Dafesta mwezi wa pili, na wakitafuta wasanii na wakichukua gharama zao.
Okay. Mhm. Okay.
Unaelewa neno kuchukua gharama zao?
Yeah, naelewa zaidi.
Wakitafuta wasanii na wakachukua gharama zao, ni rahisi sana ukichukua gharama ya mtu na ukifanya huduma mapema, ni rahisi kuchukua ndege mapema cheaper, kuandaa maandalizi ya kulala mapema cheaper.
Mhm. Mhm.
Yani kuna mambo unajua, vitu vyote you can book kila kitu through on your phone, unanielewa?
Yeah.
So mambo yako rahisi sana wakichukua huo mpangilio kwa utulivu sana na wakachukua wale watu wa different states na wakawahudumia kwa utulivu kama walivyofanya kwa huo msanii wao, kwa maana huyo nitamwita ni msanii wao, kwa maana sielewi kama Dafesta ipo Afrika au Marekani,
Yeah. Mhm. Okay. Mhm. Yeah.
unanielewa? Yeah. Gharama ambazo wanaweza wakahudumia wasanii, tuchukue tu kwanza wasanii 12 tu, tuchukue mfano huo. Mitume alikuwa 12, si ndio? 12 tu ambao wanaweza kumiliki steji vizuri, wakawahudumia hao wale wasanii wale watasema, mnajua wasanii wengi hawasemi kwa nini, hawajawahi hudumiwa, wao ndo wanatoa hela kwa mimi ninakwambia vitu vya ukweli, unanielewa?
Hawajawahi kuhudumiwa, yeah. Ndio.
Hawajawahi kufanyiwa chochote, ndio maana hawana hata ule ujasiri wa kwenda mtandaoni kuingia live kwa wanaongelea jamani, njooni Dafesta, jamani, hawana kwa maana
Ndio, ndio. Mhm. Yaani hakuna wanaowatetea yani.
hawana kwa maana hawana chochote, kwa sababu wenyewe wanatoa hela.
Yeah.
Ni vitu vya aibu kakaangu, eh.
Mhm.
Hizo hela mi naomba wao wanatoa sadaka, utakuta kwao hawana chochote, ndo hivyo maisha magumu, hata sadaka hatoi, unanielewa?
Mhm.
Hela anaenda kumpa Dafesta ili apate hiyo tunzo aweke ndani. Hizo tabia acheni, unanielewa? Wakichukua wasanii 12, unanielewa, wakiweka pale kwenye hizo bango, promotion inaanza kuanza mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nane, utaona Dafesta itakavyojaa, kwa sababu wewe Didas na wewe utaambia mimi nitakuwepo pale.
Yeah. Mhm.
Kuna watu wanataka kukuona wewe live, kuna mtu anataka kuona TV ya Shabani Osée live.
Yeah. Mhm.
Kuna mtu anataka kuona Alexandra TV live.
Mhm.
Kuna mtu anataka kuona John Msambe TV live. Kuna watu wanataka kuona, unanielewa?
Yeah. Yeah.
So toa Alexandra pale Canada, wakichukua tiketi mapema watashindwa? Wataweza.
Hamna.
Yeah.
Yeah.
Kuwatoa watu wa mbalimbali, unachukua, chukueni wale watu ambao at least wamekuwa na, wana kitu fulani. Chukueni kwenye sekta ya watangazaji, waimbaji, sijui waimbaji gani, sijui gani gani gani, changanyeni, waleteni, sio lazima wote, wale ambao wako kwenye nafasi fulani. Trust me, wale nao kuna watu wanatamani kuwaona, kuna watu wanatamani kuwajua, kuna watu wanapenda kazi zao.
Mhm.
Mkiwaleta pale, wale nao wana watu wao, lazima watakuwepo.
Yeah, ndio.
Nani- Dafesta ina uwezo wa kufanya event na ikaingiza hata watu 3,000.
Yeah. Kwa kweli.
Lakini hivi bado hata walivyomuita huyo mtu hawajaeneza hata 2,000. Unanielewa? Kwa kuna vitabia ambavyo walikuwa
Watu walikuwa wachache. Kuna mtu alisema mwaka jana walipata watu wengi kuliko mwaka huu.
Ni kweli, ni kweli, na ni kwa sababu hawazingatii vitu fulani, na ukiangalia vizuri kuna wasanii wengi sana wame give up about Dafesta, unanielewa? Wame give up kwa sababu mimi nimekuambia siri na uzingatie hicho kitu, na kama kuna namna ya kusaidia kwa ajili ya hili basi fanyeni, unanielewa?
Mhm.
Wasanii wajithamanishe, na pia Dafesta ithamanishe wasanii na ielewe kile kitu wanachokifanya Dafesta, wasijidharau, ni kikubwa.
Okay. Okay.
Ukianza kuvuka mipaka, unaenda kutafuta mke nchi nyingine, na hapa ulipo kuna wanawake, umeshajidharau.
Okay. Okay.
Yes. So kitu ambacho wanataka waheshimishe kwanza vya kwao, vya kule vitakuja, vya kule vitakuja tu, ni lazima tu, yeah.
Mhm. Okay. Mhm.
Ni lazima kwa sababu kule walivyosema kwamba wanakuja huku, waliulizwa kuhusu ilianza mwaka gani, wakaangalia impact yao, maendeleo, ups and down, wakaona ni vitu vya chini, waliwachaji hela nyingi zaidi.
Mhm.
Na kitu ambacho kilifanyika, yule alikuja kujibrand kwa wao.
Okay.
Dafesta wana uwezo wa kubrand watu wao, kwa inabidi Dafesta iamke, iache kuchaji tunzo, unanielewa?
Mhm. Ushauri wako mkubwa ni upi zaidi, ili labda Dafesta wasimame pia huku na nyie mupewe samani ama industry ipewe samani, kila mmoja wetu?
Ushauri wangu kwanza nitaanza na kwa wasanii.
Okay.
Wasanii, ushauri wangu ni kwamba kila mtu ajitambue. Ukijitambua wewe ni nani, ukitaka kwenda sehemu, njaa yako itakuwa kwamba niende sehemu na niache historia.
Okay.
Unaelewa? Yeah. Ina maana watu wakielewa kwamba wewe ukienda sehemu utaacha historia, watakuwa na njaa ya kukuita sehemu, na mtu akiwa na njaa itabidi akutafute. Unanielewa?
Mhm.
Ya, kwa thamani yako, kwa gharama zao, watakutafuta kwa gharama zozote.
Yeah.
Na nyie wasanii nyie, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya event kubwa mwenyewe na ukaita watu.
Yeah.
Ya, acha kupoteza hela.
Mhm. Okay.
Ukishindwa sana, toa sadaka. Kuna mayatima, kuna wajane. Hapa Marekani kuna wamama ambao hawafanyi kazi hapa, wababa wa community yetu wanahangaika pia. Ah, fanya toa hiyo misaada basi kwa wabondo kama inashindikana, kwa maana don't waste your time. Unanielewa?
Mhm.
Tafuteni strategy nzuri ya kujithamanisha. Ukialikwa sehemu, waambie hichi hichi hichi, ili ikusaidie wewe pia kusave, pia inakupa heshima yako. Unanielewa? Sasa watu wa Dafesta pia wao ndo haswa waache kufanya dili na wasanii,
Wana- Wanapiga wanapiga pesa ndefu sana, ili ukupe tunzo hivyo unapigwa pesa kabisa.
waache kufanya dili na waache kufanya dili na wasanii. Jamani, kuna wasanii ambao natamani nikipataga nafasi ya kuongea nao, na nyewe watangazaji mkipata nafasi muulize hili jambo.
Yeah.
Kuna wengine mpaka wametoka kwenye mambo ya Dafesta, walikuwa wanalipia tunzo zao.
Okay.
Mungu wangu shahidi, wanalipia tunzo.
Mhm.
Mimi nilishangaa nikasema, sasa inamaanisha nini? Ina maana gani Dafesta? Unanielewa? Kwa zile tunzo, watu wa Dafesta, acheni kufanya biashara kwenye watu wenu.
Yeah. Mhm.
Mtawakuzaje hawa watu kama nyie hamwasapoti?
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.